Shughuli za usafiri zimetatizika kwa siku nzima leo Jumatatu katika viwanja vya ndege nchini Kenya kutokana na mgomo wa wahudumu wa ndege. Mzozo huu unahusu masuala kadhaa ikiwemo kutokamilishwa kwa mazungumzo ya kuafikiana, yaani CBA, malalamishi ya mishahara na vilevile kandarasi za muda mfupi kwa wafanyakazi wengi. Mgomo huo uliathiri pakubwa safari za ndege katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta pamoja na ule wa Moi mjini Mombasa na pia kule Kisumu. Shirika la kusimamia viwanja vya ndege nchini Kenya KAA liliwaarifu wasafiri kwamba baadhi ya safari zitachelewa na kuwataka wawasiliane na mawakala katika kampuni za ndege. Hata hivyo, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa, ambapo mtangazaji kinara wa BBC Dira TV Roncliffe Odit alikuwepo.
Naam, hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi Mombasa. Sasa kwa angalau saa 8 hivi zilizopita, tangu saa 7 mchana tumekuwa hapa tukisubiri kuondoka na ndege moja ya shirika la Kenya la ndege Skyward, lakini mpaka sasa bado abiria wamejaa katika uwanja huu, wengi na watoto wadogo, kina mama, wazee ambao walikuwa wanatumaini kusafiri bado hawajafaulu, na tumeambiwa tu kwamba tusubiri. Sasa tumekuwa tukisubiri kwa zaidi ya saa 8 na hatujui kama tutaondoka leo. Mimi nilikuwa na ndege kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Nimekuwa katika uwanja huu kwa muda wote huu na bado sijafaulu, na bado hakuna lolote na hakuna ninachojua kitafanyika mpaka sasa. Unapopita katika maeneo mbalimbali hapa katika uwanja huu unakutana na watu ambao wamesononeka, nyuso ambazo zimeghadhabika, watu katika milolongo mirefu bado wakisubiri kujua hali itakuwaje. Wengi wao hapa wamekuwa hapa kwa masaa kadhaa sasa bila kujua wafanye nini. Hali ni ngumu kwa sababu tuko tu katika hali ya giza bila kujua, je, tutafaulu kupata ndege kuelekea nyumbani au hali itakuwaje? Hakuna habari kamili inayotolewa kuhusu kinachoendelea. Tunachojua tu ni kwamba wafanyikazi wa shirika la usimamizi wa ndege wamegoma, lakini mgomo huu unapaswa kuanza rasmi kesho. Sasa leo bado mgomo haujaanza, hali ni hii. Leo wamekuwa wakifanya kazi kwa upole tu, watu wanajiuliza itakuwaje iwapo tutakaa hapa mpaka kesho.
Ni Roncliffe Odit akiwa Mombasa. Na sasa tusikie kutoka kwa wasafiri waliokwama katika uwanja wa JKIA jijini Nairobi.
Kutoka saa 9:30 tumekuwa tukiketi hapa tukisubiri. Hakuna yeyote aliyekuja kutueleza chochote. Hawasemi ikiwa tusalie tukisubiri au twende zetu tukasubirie kwenye hoteli. Niko na mtoto mdogo ambaye tumekuwa tukisubiri naye na anahisi njaa. Hakuna anayekuja hapa. Hivi si vizuri kabisa.
Safari yetu ilikuwa ya saa 1 kasorobo asubuhi ya leo. Tulifika hapa saa 10 alfajiri. Tumekuwa tukisubiri kwa saa 6 na nimekuwa nikiketi tu pale. Sina hata la kufanya. Hii ni mbaya sana.
Sasa awali nimezungumza na katibu mkuu wa chama cha KAWU Moss Ndiema na nimemuuliza ni kwa nini wamegoma.
Tunalalamikia mambo kadha wa kadha. Na ni kampuni mbili zinahusika. Kampuni ya Kenya Civil Aviation Authority na nyingine ni Kenya Airports Authority. Na katika kampuni ya Kenya Civil Aviation Authority hapa hatujaweza kuwa na mkataba wa mishahara kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Tumejaribu kuketi kwenye mikutano kadha wa kadha, hawaonekani kuwa na haja ya kuendeleza hoja ya kuzungumzia mishahara. Pamoja na hilo pia, hiyo kampuni walitengeneza kitu kwa kimombo inaitwa HR instruments. Ni mfumo tu ya namna ya kudhibiti wafanyakazi. Na katika HR instruments wamepunguza gredi za baadhi ya wafanyakazi, wameshushwa chini.
Kwa jumla tunazungumzia wafanyakazi kama wangapi?
Tunaangalia wafanyakazi kama 5,000 hivi, kama wafanyakazi 5,000.
Ukiangalia leo katika mitandao ya kijamii kuna watu ambao wamekwama walikuwa na safari lakini wamekwama, hawajaweza kusafiri. Hamuoni kwamba mnaleta matatizo katika usafiri?
Najua ya kwamba ni jambo la kusikitisha. Hatufurahii wasafiri kupitia changamoto kama hii. Kumbuka tulitoa ilani kama wiki 3 zilizopita, tukauliza njooni tukafanye mazungumzo ya kutafuta suluhu. Hawakuweza kufanya hivyo. Tukatoa ilani, formal notice, siku karibu hii ndio siku ya 8. Maana ya kutoa ilani ya siku 7 ni kupatia upande mwingine, hapa sasa ni mwajiri, aweze kuandaa mazungumzo ili tutafute suluhu.
Hawakutuita hata mkutano mmoja.
Ukiangalia mazingira ya safari za ndege ni kwamba kampuni ya Kenya, kwa mfano Kenya Airways, imekuwa ikirekodi hasara. Je, matakwa ambayo mnatoa yanalingana vipi na mazingira kama hayo ya biashara?
Tunapokuwa na hali kama hii, hali tete katika hiyo sekta ya aviation, huwa inadidimiza zaidi hali yake ya kifedha. Lakini sasa shida ni kuwa wanaostahili kuingilia kati mzozo kama huu hawakufanya hivyo kwa wakati. Kwa hivyo tunasema pole, sio tu kwa Kenya Airways, kampuni nyingi.
Makampuni mawili ambayo mnazozana nayo yamesema kwamba yameweka mikakati mbadala ya kuendeleza shughuli wakati nyinyi mko kwenye mgomo. Ikiwa hali itarejea kuwa kawaida, nini kitafanyika upande wenu?
Hiyo tu ni kutaka kutuliza wasiwasi na hofu kwa wasafiri. Ukweli ni kwamba hakuwezi tukawa na hali mbadala ambayo haitahusisha wanachama wetu. Haiwezekani. Na tunapozungumza sasa hivi, usafiri haipo Jomo Kenyatta, Kisumu imefungwa, Mombasa imefungwa, Wilson hamna usafiri.
Ili mrejee ofisini ama kazini, ni jambo gani muhimu ambalo lazima liwepo kwenye meza?
Lazima wakubaliana na tukubaliana kwamba kwa wiki mbili ama mwezi mmoja ama miezi miwili, hizo mikataba zote kutokea mwaka wa 2015 tuweze kuzikamilisha. Hiyo ni moja. Pili ni kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi ambayo wamezuiliwa kujiunga na chama cha wafanyakazi hiki cha KAU. Msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kubadilisha msimamo wetu, ni sharti hao wafanyakazi waruhusiwe kutekeleza ama kufurahia ile haki yao ya katiba.